Ile taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika eneo la Majengo na viungani mwake hapa Nairobi. Ni baada ya maafisa wa polisi kukabiliana na vijana katika sehemu hiyo ambao wameghadhabishwa na kifo cha mmoja wao. Tumempata mwandishi wetu Ben Kirui na sasa tunaungana naye mubashara aweze kutupasha zaidi yanayotokea katika eneo la Majengo. Kirui.
Naam, hivi sasa Babu, tuko katika eneo la Shauri Moyo, kitovu cha ghasia hizi ambazo zimeshuhudiwa kutoka asubuhi ya leo ambapo kumekuwa tu ni ile hali ya nipe nikupe kati ya maafisa wa polisi na vijana ambao wamekuwa wakizua rabsha kutokana na hali ambayo ilishuhudiwa jana. Tumeweza kupata taarifa ya polisi ambayo inaelezea kwa kina kile ambacho kimekuwa kikijiri hapa. Taarifa hiyo ikisema tu kwamba kwa ya jioni ya jana maafisa wawili wa polisi ambao walikuwa wamevalia sare za kiraia katika eneo hili la Majengo Gorofani walijaribu kumkamata kijana mmoja ambaye alishukiwa kubeba mfuko ambao ulikuwa na bangi, lakini hata hivyo maafisa wa polisi walizidiwa nguvu na kundi kubwa la vijana waliomsaidia mtuhumiwa huo kuweza kutoroka. Na katika hali hiyo ya purukushani, maafisa hao wawili waliweza kujeruhiwa kwa kupigwa mawe na silaha butu, lakini katika zile harakati za kujaribu kujinasua wakafyatua risasi hewani wakijaribu kujinasua tu, kijana mmoja akipigwa risasi katika mkanganyiko huo na alikimbizwa hospitalini akiwa na jeraha la risasi. Na ilipofika asubuhi ya leo kitu saa 10 hivi kijana huyo ambaye alikuwa mshukiwa wa bangi akaweza kufariki akiwa hospitalini, na hicho ndicho kilisababisha purukushani hizi kushuhudiwa mapema leo. Vijana hao ambao walikuwa na ghadhabu wakivamia tu baadhi ya maeneo katika eneo hili la Majengo pamoja na Shauri Moyo na kuweza kutatiza shughuli katika barabara ya kuingia Eastleigh. Kwa hivyo asubuhi ya leo tulipofika hapa shughuli zilikuwa zimekwama, wale ambao wanafika kule Eastleigh katika shughuli za kibiashara wakiweza kukosa kufanya hivyo kwa sababu vijana hao walikuwa wamefunga barabara wakichoma tu baadhi ya maeneo, na hata hivyo kuna vyumba vitatu vya maafisa wa polisi ambavyo vilichomwa asubuhi ya leo, na pia vile vile gari la polisi likaweza kuchomwa katika harakati hizo. Kwa hivyo sasa maafisa wa polisi wamo katika kila maeneo, wamejaa katika sehemu za Shauri Moyo, Majengo, Eastleigh ili kuweza kujaribu kurejesha hali iwe katika ya kawaida. Na hivi sasa tunavyoona hali hiyo inajaribu tu ama hali ya utulivu inarejea taratibu, ila watu sio wengi ambao wanatumia barabara hii, manake wale vijana pia wanatumia ama wametumia fursa hii kuweza ama wakiwa na nia ya kuwaibia wale ambao wenye wapita njia, wale ambao wanatumia njia hii kutafuta maeneo za Eastleigh. Na pia vile vile maduka yamefungwa kwa sababu ya hali hiyo, kwa sababu vijana hawa wako na nia ya kuvamia maduka hayo na kufanya wizi. Na pia vile vile taarifa hiyo ya polisi iliweza pia kusema kwamba kuna mtu wa pili ambaye alikuwa amejeruhiwa katika purukushani za jana jioni, na hivyo basi huyo pia kafariki asubuhi ya leo na pia kuweza kuchangia hali hii kuwa tete. Kwa hivyo Babu, hali tunavyoona sasa hivi ni utulivu tu unajaribu kurejea, lakini maafisa wa polisi wamejaa kule kuweza kujaribu kurejesha hali na kutafuta wale ambao wanachochea ghasia hizi ama wale ambao wako katika mstari wa mbele ama wako katika mstari wa mbele kuendeleza shughuli hizi za kuweza kuleta hali ya ghasia hapo. Unavyosikia, tunasikia tu sauti za vitoa machozi ambavyo vinatupwa na maafisa wa polisi, na kwa upande mwingine pia hao vijana wanajaribu kupambana na maafisa wa polisi kwa kurusha mawe, hivyo ikiwa tu ni ile hali ya nipe nikupe, lakini maafisa wa polisi wamesema watakita kambi hapa. Maafisa wa polisi kutoka sehemu zingine pia, sio Shauri Moyo tu, bali pia California, na maafisa wa polisi kutoka Buruburu wameweza kutumwa hapa ili kuweza kuwapa nguvu wale ambao wanapambana na vijana hawa. Babu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Tunazidi kukita kambi, tuangalie ama tuangazie jinsi hali itakavyokuwa baadaye.
Kirui huyo kutoka eneo la Majengo hapa Nairobi.